Rudi katika upande wa Manchester United ambayo tayari imeshampatia kibali au Casemiro kwa ajili ya kuanza msimu na tunatarajia mechi ijayo dhidi ya Southampton aweze kuwepo dimbani. Unaizungumzaje Manchester United ya sasa ambayo ina Martinez imeonyesha ubora katika mechi iliyopita na Casemiro tayari ameingia katika kikosi?
Nafikiri Casemiro ni mchezaji hodari kwenye nafasi anayocheza. Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji bora duniani kwenye nafasi anayocheza. Nafikiri hilo limethibiti hata katika namna ambavyo ameweza kuisaidia Real Madrid kutengeneza utawala mkubwa sana katika bara la Ulaya. Nafikiri zile Champions League tatu zinakuja kichwani moja kwa moja, utatu wake pamoja na Luka pamoja na Toni Kroos pale kwenye eneo la kiungo. Lakini nafikiri pasipofanyika mabadiliko, mapinduzi ya kitimu, uwepo wa Casemiro unaweza ukaja ukawa kama ni uwepo wa Varane, kwa sababu hata Varane na Ronaldo walipoingia tulikuwa tunazungumza kauli hizi hizi kwamba Ronaldo ni mshindi, ana akili ya kupambana na akili ya kupambania vitu mwishoni mwa msimu. Rafael Varane ana kombe la dunia ana medali ya kombe la dunia ndani mwake. Lakini nini kimekuja kimetokea? Of course Varane majeraha hayakusaidia, lakini hata alipokuwa anapata nafasi ya kucheza unahisi tu kwamba mchango wake uliokuwa unategemewa haukuwa na athari ya kudhibiti kwenye kikosi cha United. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba jina jingine kubwa linaweza likaingia, lakini Ten Hag asipopata muunganiko sahihi anaohitaji, basi Casemiro anaweza akawa ni nyongeza nyingine tu ambayo tutabaki kusema kwamba kwa sababu Casemiro hana anachodaiwa sasa hivi, kwa maana kwamba hata akiingia asipofanya vizuri, nafikiri lawama haitoenda sana kwake, tutarudi kule kule kwamba kikosi hakimbebi ubora. Lakini nafikiri kwamba kama United watajua kucheza kulingana na nguvu za Casemiro, wakajua kupata kilicho bora kutoka kwenye partnership ya Martinez pamoja na Rafael Varane, mimi nafikiri wanaweza kutengeneza uthabiti mkubwa, japo halimalizi kwa Casemiro. United bado wanahitaji kutibu maeneo mengine, lakini eneo la ulinzi wa kiungo, kwa maana kile kiungo cha chini, nafikiri kwa misimu mingi watu wamepiga kelele kwamba wenyewe wanasema McFred wanawaita Scott McTominay pamoja na Fred kwamba hawawezi kukupeleka kwenye ile nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni ipi? Kuipeleka United kwenye kuwania tena mataji na kushinda. Kwa nafikiri hili swali limeshapigiwa kelele sana. Binafsi niliamini kwamba kuingia kwa Varane na Ronaldo ingeweza pengine kutibu mtihani huu, lakini hili linaonekana ni sehemu ambayo yani hili linaonekana ni eneo ambalo linajitegemea kwenye maradhi yake. Kwa hiyo nafikiri Casemiro kuingia inakwenda kuwa ni kitu kizuri kwa upande wa United, lakini inabidi pia muunganiko wa kitimu uwe ni mzuri ili ufanisi hasa wa mtu kama Casemiro uweze kudhibiti na tuone kile ambacho alikuwa anawapa Madrid kwa kipindi cha miaka 8 kiweze kuja kuwanufaisha United pale Old Trafford.
Safu ya kiungo ya Manchester United ambayo ilikuwa ikiimbwa kati ya Scott na Fred, lakini tukiangalia Fred ni Brazili, pia Casemiro ni Brazil na wamekuwa na partnership nzuri. Uingiaji wa Casemiro katika sehemu ya kiungo dhidi ya Fred, tutarajie kile ambacho kinafanywa Brazil kule na kitafanywa katika klabu ya Manchester United.
Of course kuna kitu ambacho hakina shaka kwamba kitathibiti baina yao, kwamba ile chemistry. Kwa maana kwamba nafikiri hata wale wanaocheza FIFA hizi game ukiwaweka wachezaji ambao wanacheza taifa moja, unaona kabisa kwamba chemistry yao inakuwa imefana sana, kwa maana kwamba kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo wanawiana, maelewano, mpira na utaka wapi, kwa sababu mtu nikishazoea kucheza naye tena anacheza naye kwenye idara moja, anajua mpira na utaka mguuni, mpira na utaka kwenye njia, kulingana na mahitaji yangu ya kiuchezaji. Na mimi vile vile hali kadhalika anajua kwamba huyu anataka mpira ikewe mguuni, ikewe kwenye njia, nikianza kukaba mimi niwe wapi, yeye awe wapi, kwa sababu tayari mna yale maelewano. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri itasaidia, kwa maana kwamba tayari kuna chemistry. Na Fred mimi naamini sio mchezaji mbaya, kwa sababu unajua mimi saa nyingine huwa na desturi ya kukumbuka kipindi kile huko Shakhtar mpaka Man City walikuwa wanamtaka. Unajua Pep hakutaki tu kama wewe sio mzuri. Yaani Pep hawezi tu akatoka alikotoka akasema anakutaka kama wewe huna kitu. Kwa hiyo nafikiri Fred pengine akija kipata uwepo wa Casemiro, lakini tunarudi pale pale kwamba wao kama wao kuna uthabiti ambao utapatikana kupitia uwepo wao kwa pamoja kwenye eneo la kiungo, lakini inabidi pia mbavu za kulia na kushoto fullback zijue majukumu yao, wajue namna gani ya kucheza na hawa watu, kwa sababu hawa watu wana jukumu la kuhakikisha kwamba safu yao ya ulinzi inalindwa vizuri. Kwa hiyo inabidi kuwa kuna maelewano baina yao zaidi na wale walinzi waliopo nyuma pamoja na wale mafullback wao. Kwa hiyo nafikiri kwamba yeye kama yeye na uwepo wake pamoja na Fred unaweza ukawa hauna mashaka yoyote, ikawa ni kitu ambacho kikawa ni chepesi kupatikana muunganiko, lakini nafikiri inabidi vile vile kwamba defense ya United ijue namna gani ya kuseto, kushambulia na kurudi wakiwa wanasimamiwa na viungo hawa wawili kwenye eneo la mbele yao pale.
Bado Manchester United inahitaji kufanya maboresho katika sehemu tofauti tofauti, lakini tetesi zipo kwamba De Jong anahitaji kuwepo katika kikosi, lakini pia Antony wa Ajax na pia anatajwa kumalizana na Manchester United. Uingiaji wa wachezaji hawa wataleta faida gani katika kikosi?
Nafikiri Erik ten Hag anawajua vizuri hawa watu. Unajua issue ni kwamba mwalimu anapenda kufanya kazi na watu ambao wanajua nini anachokitaka, kwa sababu kazi ya mwalimu uwanjani au kwenye kiwanja cha mazoezi inakuwa ni rahisi. Nafikiri tuliona Erik ten Hag alishafanya kazi na Jong walipokuwa pale Ajax, lakini hali kadhalika vile Antony wamefanya kazi pale pale. Angalia namna ambavyo Martinez ameclick. Martinez wametoka kufanya kazi wote pamoja na Erik ten Hag pale Ajax. Kwa hiyo unaweza kuona athari yake ya moja kwa moja. Juzi nilikuwa nimekaa na mtu anaangalia mpira wa United ananiambia kwamba jamaa anakaba kote, anakaba kulia kwa ule fullback wa kushoto, anaenda anakaba mpaka yaani anakaba kulia kwa Dalot, anakwenda anakaba mpaka kushoto. Kwa maana kwamba unaona kabisa kwamba uelewa wake wa mchezo na kile ambacho mwalimu Ten Hag anakitaka tayari Martinez unaona moja kwa moja amethibiti katika kuyajua majukumu yake. Kwa hiyo unapozungumzia sasa nyongeza ya Antony, naye amefanya kazi na Ten Hag. Kwa hiyo ile tactical intelligence wanasema, uelewa wa mikakati na mifumo ya mwalimu naye anaijua. Frenkie de Jong vile vile hali kadhalika naye anajua nini ambacho Ten Hag anakitaka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ukiwaleta wachezaji kama hao, si ajabu athari yao ikaja ikawa kama ni ya Martinez, kwa maana kwamba timu kama timu inaweza isiwe na deliver, lakini sidhani kama kuna mtu anaweza akakosoa performance ambazo Martinez amezionyesha kwenye mechi tatu, licha ya kwamba United hawajakuwa na mwanzo mzuri, lakini ukiangalia uwezo wake yeye kama yeye inathibiti kukuonyesha kwamba anaujua uhitaji wa mwalimu na mipango ambayo mwalimu anayo kuelekea katika michezo yao ya msimu huu.
Wapi tunaiweka Manchester United msimu huu?
Nafikiri hakutokuwa na tofauti kubwa na msimu uliopita, na nafikiri watu wasio na matarajio makubwa, kwa sababu nafikiri Ten Hag hajasapotiwa vya kutosha. Kwa mtazamo wangu mimi, sijajua, japo anatuaminisha kwamba dirisha la usajili halijafungwa, bado anaweza akatimiza mahitaji yake ya kiusajili, lakini nafikiri kwa kiasi fulani bodi imemwangusha. Imemwangusha vipi? Unajua Arsenal, labda nikija nikiweka reference kidogo, Arsenal wanaonekana kuwa na mwanzo mzuri, japo hili sio lazima liwe hivyo, lakini hatuwezi kuondoa ukweli kwamba pre-season yao imekuwa ni nzuri. United wamekuwa na pre-season nzuri, lakini mimi nafikiri siku zote inapokuwa imefika pre-season, Martial ndo huwa anaonyesha potential yake ya Ballon d'Or. Yaani siku zote ukitaka kumuona yule Martial aliyekuwa anamzungumzia kuchukua Ballon d'Or, pre-season miaka yote huwa tunamuona. Lakini nafikiri ligi inapokuwa inaanza, mambo yanarudi vile vile. Yaani watu wakishaona tu ligi ya Uingereza imeanza, Martial anarudi tena kuwa ni yule yule ambaye tumemzoea, hana muendelezo. Kwa nafikiri pengine wachezaji kuto kuingia kwa wakati na kuto kuingia wengi katika kikosi cha Ten Hag kumefanya pre-season ya United iwe ni kama ile ambayo alikuwa nayo Ole msimu uliopita, iwe ni kama ile ambayo aliwahi kuwa nayo Mourinho, kwa maana kwamba pre-season imekuwa ni ile ile, yani hakuja kuwa na kitu chochote kipya. Kwa hiyo nafikiri bodi ya United imemwangusha kwa kiasi fulani Ten Hag mpaka hapa, kwa maana hata kama atawapata wachezaji anaowataka, lakini muda umekwenda. Sasa hivi hakuna kunachokwenda kujiandaa nacho. Sasa hivi unakwenda kushindana moja kwa moja. Kwa hiyo hata hao kina De Jong mathalan na huyo Antony tunayemzungumzia, wakija wakiingia kwenye kikosi, basi hawaendi kujiandaa, wanakwenda kushindana moja kwa moja. Wakati huo wenzio walishajiandaa na wachezaji wao wanaowahitaji kwenye vikosi vyao, sasa hivi wako tayari kushindana. Wewe unakwenda kushindana na wachezaji ambao hukuwa na muda wa kujiandaa nao. Kwa hiyo nafikiri matarajio yasiyo makubwa sana msimu huu kwa mtazamo wangu.